Mmoja katika masiku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameyachagua ni usiku Lailatun Nisfi min Shaaban, na imekuja katika hadithi ule usiku wa Lailatun Nisfi min Shaaban Mwenyezi Mungu huwasamehe watu wote ila watu wanne. Mtu wa kwanza mushrik. Mushrik hapati msamaha. Hakuna siku ya ofa yoyote mushriki atapata msamaha. Hatari kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Mudminu khamrin, alozoea kutumia mukhadarati, drugs, addicted, sio ndo aitwa hivyo, addicted yule na mambo ya drugs hapati msamaha kabisa. Hata usiku huu mtukufu, wewe ulioshikamana na madrugs hutaki kuacha, ofa ya kupita, walogombana, maskini sijui watu wafurahia nini kugombana. Na katika jambo la makosa ni makosa ni makosa. Bwana tusameheane, Ramadhani yaja. Wewe humshtahi Mungu, waishtahi Ramadhani? Aib, Muislamu kawa wewe Ramadhani kwako ni aziz kushinda Mwenyezi Mungu. Na kuomba msamaha, Ramadhani imekurubia. Wanaomba msamaha kwa ajili ya Ramadhani. Aramadhanun ahabu ilaika min Allah. Ramadhani wewe kwako ni tukufu kushinda Mwenyezi Mungu. Huwezi kumsamehe mtu ila kwamba kwa ajili ya Ramadhani. Wewe msamehe kwa ajili ya Ramadhani, itakuisha Ramadhani, tutarudi tutete. Ikiwa wewe fanya kwa ajili ya Ramadhani itaondoka, tutarudi tena. Lakini ukifanya kwa ajili ya Allah, fa inna Allah hayyun la yamut. Fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wamwomba mtu msamaha, Ramadhani imekurubia, tusameheane. La haula wala quwwata. Ndiyo, kuitukuza Ramadhani ni kitu kizuri, lakini isiwe wewe kwako Ramadhani ndio first priority kushinda Allah. Kuna watu usahau kwamba Allah ndio muhimu. Hivi kuna watu nikwambie, kuna watu wameshatia nia, ami Ramadhani nitakuacha kila kitu. Kwa nini? Ramadhani bwana. Hawa ndio wale ikimalizika Ramadhani hurudi mara mbili. Lakini mimi sasa bwana nataka nibadilike kwa ajili ya Allah. Mwenyezi Mungu humfuzisha kabla Ramadhani akaacha na baada ya Ramadhani akaendelea. Mwenyezi Mungu hukuamini wewe kwa ile nia yako. Umeamua kuata uraibu kwa ajili ya Ramadhani, ukimaliza utarudi pawili. Umeamua kuata maovu kwa ajili ya Ramadhani, ukimaliza kwa ajili wewe huati kwa ajili yake yeye, kwa ajili ya kuata kwa ajili ya nini? Ramadhan. Walogombana, ofa mwaikosa kwa lipi? Lipi muhimu likufanyalo wewe uone kugombana ni kitu muhimu, kuteta ni kitu muhimu, kuteta ni kitu cha raha, kuteta ni kitu cha ladha. Usijikoseshe, wajikosesha maghfira ya bure. Mtu wa nne, aqul liwalidayhi, alowakosea heshima wazazi, asowajali wazazi wake, asowatambua wazazi wake, yuwakosa ofa. Mzazi wako